Za kule Zanzibari zimetamatika goli 3-0, lakini za kule pia Jamhuri Morogoro zimetamatika goli 3-0. Mmeshinda goli 3, wapinzani wenu pia wameshinda goli 3. Kwanza leo Azam walikosea wapi au waliwiniwa wapi hasa mpaka matokeo haya yakawa upande mzuri kwa Yanga?
Kwanza ukiangalia mechi mbili, Jamhuri dhidi ya mechi ya Zanzibar, nafikiri ni mechi ambazo mechi moja ilikuwa na uhalisia, lakini mechi moja haikuwa na uhalisia hata kidogo. Of course, yeah. Unajua kuna muda Malaika kwenye mpira Tanzania unatakiwa ujue kwamba huu mpira umetoka wapi na hapo ulipo ni wapi sasa. Upangaji wa matokeo nafikiri upo tu. Mechi ya Jamhuri ni mechi ambayo ilikuwa kihalali kwa sababu ukimtazama Simba dhidi ya Mtibwa Sugar ni quality mbili tofauti. Simba nafikiri alichofanya leo ana deserve. Lakini ambacho kimefanyika Zanzibar na ule uhalisia wake ni vitu viwili tofauti. Quality ya Azam FC na kile ambacho leo wametupa si wapenda soka, nafikiri ni vitu viwili tofauti kabisa, of course, ya, kwa sababu Edinado nafikiri kuna mashambulizi ambayo ilibidi aharakishe.
Wamewazingua.
Unajua hizi mechi kubwa ni mechi ambazo sio mechi za nafasi, ni mechi za movement hizi. Ukiwa na movement nzuri kuna kushambulia, unatakiwa msharp sana. Sasa siamini kwamba kuna mwalimu ambaye ashakumfundisha Edinado na akamwambia acheze mpira wa aina ile. Bado mwalimu huyo hayupo. Kwa sababu kuna muda nafikiri Yanga Afrika shapanda juu, kuna counter attacks, lakini Nado anachezesha mashambulizi. Kwa hiyo ni mpira ambao haukuwa na uhalisia hata kidogo. Na mimi nakwambia kitu kimoja Malaika, hizi mechi mbili za Azam FC na Yanga ni mechi za mipango.
Kwa nini Shebi? Ukaambiwa uje na ushahidi?
Mechi ya ushahidi ya uji kwenye ligi ya ndani ama kwenye nchi ya Tanzania hii, yaani sio tu kwenye mpira, hakuna siku hata hii ambayo ushahidi usio kamilika kwenye nchi.
Okay.
Sawa. Sasa kwa nini mimi nije na ushahidi mechi ya Yanga dhidi ya Azam? Mechi ya Mwanza watu walipanga kwa sababu Yanga Afrika kimwangalia Simba kaona bwana mimi wote mimi siuwezi.
Ile.
Bwana Azam wewe tunafanyaje sasa? Kweli wewe kuna mipango, lakini fanya chochote imechi Azam ushinde ukakutana na ujamaa. Kwa sababu Azam akila goli 7 sio aibu. Lakini unaona hii Simba hii Simba finali FA angetia timu Yanga alikuwa anakula goli nyingi.
Okay.
Rekodi goli 6. Lakini Simba ikipania mechi, kidhamiria mechi, unaweza goli 7 saizi. Rekodi hat-trick Kibadeni. Sasa unafikiri Chama atakuacha sasa ucheze ataacha kupiga hat-trick pale?
Afunga trip dhidi ya Young Africans.
Angeingia finali angeona cha mtema kuni. Kwa hiyo ni mechi ambazo hawa jamaa wawili waligawana majukumu. Bwana shinda mechi ya leo na mimi nashinda mechi ya wapi ya Zanzibar.
Mimi
Kwa sababu Yanga alikuwa anajua nikiingia finali ili taji mimi sichukui. Na alikuwa pia anajua nikimpiga Azam FC mechi ya nusu finali, mechi alikuwa Azam ananipasua.
nakosa ubingwa.
Kwa angempiga Azam pale, maana yake sisi na yeye finali tungezaa naye, asingetoboa Yanga Afrika.
Mnajiamini sana na Simba.
Timu yake si unaiona? Wewe si umeona leo Pacome kiwango kapiga chuma mbili, kiwango kile cha Pacome kile.
Chuma moja.
Eh?
Moja.
Moja mbili, sikapiga penalti.
Moja. Depu, penalti ya Depu.
Pele alipiga repu. Sasa Pacome chini kapiga goli ile. Depu kiwango kile anafungaje goli?
Sasa.
Baka kiwango kimeshuka leo kafunga. Kwani si umeona mechi ya juzi? Ukizungumzia kukimbia mechi au upangaji wa matokeo, unaangalia kile kichwa ambacho alimpasia mfungaji. Alipiga Baka, kuna mwamba kaja kamazia goli wa Azam FC.
Lakini mpira si mchezo wa makosa Shebi.
Tunazungumzia upangaji wa matokeo kwa akili yako sasa wewe, Baka alikufanya kosa lile? Yale Malaika somjia Baka vizuri au uangalie mechi za Yanga? Sasa Baka ni wakufanya makosa yale.
Lakini mpira ni mchezo wa makosa Shebi.
Hizi mechi Malaika zina mipango yake. Injinia alikuwa anajua kumpiga Azam mechi mbili back to back, yani leo na kesho hawezi. Na maana mimi narudia tena, moja kati ya watu ambao wanaharibu mpira wa Tanzania ni yule Msomali yule.
Okay.
Trust me Mwanaisha. Nani Malaika? Yule Msomali. Wewe usimuona leo? Huwaga anashangilia sana magoli. Wewe unashangilia pale.
Mechi dhidi ya Azam chuma tatu, anatabasamu tu hivi. Anatoa macho yake na komwe lake. Kwa sababu injinia anajua nini kafanya. Tumeona Yanga Afrika Malaika wanashinda mechi na kocha anafukuzwa. Kwani kocha Minuno alishia kufungwa yule? Huyu kocha nani anaondoka Pedro Gonzalez alifungwa? Kwa nini alifukuzwa?
Bosi wanataka viwango.
Kiwango gani? Kuna kiwango tofauti na ushindi.
Labda wanaona hawafai kwenye
Ukitoa ushindi kwenye football, nini watu wanakihitaji? Yaani tukitoa kushinda kwenye football, nini watu wanahitaji? Yanga inashinda na kocha anaondoka, maana nini Malaika? Kwa maana yake hii timu ni timu ambayo inadumaza mpira wa Tanzania. Na ndio maana leo Allan Okello ni kiungo wa kawaida. Lakini ukija ndani sasa, yani Okello anaimba kuliko Fei. Kwa sababu Yanga ni timu ya waandishi habari, timu ya media.
Lakini kutokana na namba zake ambazo toka ameingia dirisha dogo mpaka leo zinasomeka, ndio maana namuimba sana.
Hii mimi sitaki nikuulize. Sitaki nikupe swali mwanaisha. Nataka niseme ukweli. Hakuna kiungo mwenye namba in East Africa season hii kama Allan Okello. Tuelewane. Hakuna kiungo mwenye namba nyingi East Africa kama nani? Fei Toto. Kama una kiungo wako nani Malaika nchi hii ana namba nyingi au ana namba za kumzidi Feisal Salum Fei Toto, mimi nitatoa pesa ya nani Malaika.
Wanaangalia dakika alizocheza.
Sawa. Usiangalie kung'aa Malaika.
Dakika alizocheza.
Tuna alicheza kacha dakika ngapi?
Dakika alizocheza kama 1000 na kitu la Okello, lakini ile 2000 na
Sasa mpira Malaika hauna hivyo. Kama mpira una hivyo, basi weka Kasari ni bora kuliko nani? Kuliko nani Diarra.
Clean sheet ipi yupi ana clean sheet nyingi kati ya Kasari?
Sawa. Diarra kamzidi clean sheet ngapi? Mbili.
Sasa tunasemaje bora Kasari kuliko Diarra?
Sasa unazungumzia nini hapa Malaika?
Tunasema kama tunazungumzia mchezo wa namba.
Kwa Allan Okello umemzungumzia kwamba yeye ana mechi chache kuliko Fei. Kwa Kasari Diarra unakataa hapa. Okello na Fei hatuangalii namba, hatuangalii dakika, tunaangalia namba. Ndio maana mimi natoa ofa kwa mwanasoka yoyote. E bana, Iyela sijahesabu, lakini almost ni kama 700,000 mpaka 800,000 kama sikosei, mpaka 900,000. Kama kuna kiungo ana namba nyingi kumzidi Fei Toto, mimi namba 500,000 hapa, aje na namba hizo. Ambaye anamzidi Fei Toto magoli wala assist, aje hapa mtu tupige hesabu hapa saizi. Hakuna kiungo wa aina hiyo Malaika. Lakini Yanga ni timu ya waandishi wa habari. Huyu Okello ni kama kina Kiimbwa. Sawa. Lakini akina Kiimbwa hawakucheza Yanga Afrika. Kwa Yanga wana timu ya kawaida sana, narudia. Na ndio maana season mbili hizi kwenye ligi ya ndani Yanga ndio top. Lakini international hawajafanya kitu. Wanaishia hatua ya group stage. Hivi MC Alger Algeria nani anayejua Afrika? Wana ubora gani wale? Lakini Yanga ameshindwa kutamba mbele ya ile timu ile. Kwa mpira wa Tanzania Malaika ni mpira mipango mingi.